Karibuni sana kwa hii segment yetu ya leo. So tunaita Know Your Zetech Family ama Beyond the Classroom. So basically hii segment ni tunajua the students wa Zetech. So tunajua more about them apart from kile tunajua about ama vile tumeinteract nao in the classes. So tunajua more about them. Of course pia tuna invite pia lecturers bana. We need the lecturers huku tuwajue zaidi ya kuwa walimu wetu, nini ingine wanafanyanga huku nje. Mzee mkubwa, mzee wa masuti, Mr. Castro. So apart from vile tunamjua huku shule, pia ako kwa students leadership, tutaka tujue more about him. So karibu sana mzee.
Thank you.
Yeah, so question ya kwanza, so tunaanza huko nyuma, huko nyuma. Unaweza tueleza then kama kuna information maybe uta feel comfortable kushare, si lazima.
Ah, no, I'm comfortable.
Ah, kabisa.
Yeah.
Good to go. Now, tuanze, ulizaliwa side gani ya hii Kenya?
Okay, my background penye nimetoka is first and foremost, I want to thank you for giving me this chance and this opportunity and this platform to share my information about me.
Karibu.
Nashukuru sana. My name is Fidel Castro. I have only two names, Fidel and Castro. Mi ni mwenye mkaji, I'm from Nyanza region. Specifically, I'm from Kisumu, a place known as Nyakach.
Catch.
Nyakach, yes, that is my own place. In our family, we are two boys. Si ni vijana, two boys, two boys and two ladies, two ladies.
Two boys only. Oh, okay.
So tuko balance. Mama pia alicheza kiyeye, amesema you must balance the gender. Penye nimetoka, I'm the last born.
Ah.
Normally people wanajua kama mimi si last born, but I'm the last born. Kijana ni first born, alafu kijana anamaliza tena last born, of which ni mimi.
Oh, so ni firstborn kijana, then Dave, and then Castro pale mwisho.
Yeah, alafu kijana hapo.
Oh, nice.
Watu wanashangaa mbona sky nakaa tu last born, nakaa first born.
Ukai by the way. Bana, so firstborn anakaaje kama wewe ndio lastborn huko?
Wanaona tunatoshana last born na first born pia tunatoshana, yeah.
By kuna hiyo tendency ya lastborns wanasemekanga wanakulanga sana, so unakaa kawe ndio firstborn kwenu.
Mi ni last born pia lazima ujue mambo ya gym, pia lazima upige kidogo, si you know.
Lazima. Now, by the jina Fidel Castro ni yako ya ukweli ama ni nickname?
Ni yangu ya ID, nitaonyesha ID, ndio sijabeba ID.
Wacha.
Niko na jina mbili, of which ni Fidel and Castro.
So influenced by yule Fidel Castro tunajua.
Yeah, but the name also recognize who I am.
Aha, oh, okay.
Yeah.
Same traits na Fidel Castro.
Fidel Castro, but I'm in a positive way.
True, baby.
Yeah.
Now, so primary umesomea shule gani?
Oh, primary nimesoma shule Nyadero Primary School.
Nyadero.
Nyadero Primary School.
Ehe. Ehe.
In this Nyadero Primary School I began in class 1 na nikamaliza class 8.
Oh, you are a good boy. Wewe si wale wa
Yeah. Ah, si wale wa kuruka ruka. Unajua mama kisha kupoint hivi lazima pia ucheze kama wewe.
lazima discipline ingie.
Kama hujafanya upewi sweet. Unajua mama yangu kulikuwa na reward.
Aha.
So in this Nyadero Primary School I was in class 1 I was a class prefect by that time.
Aha.
Class prefect.
Class 1.
Class 1. Nilikuwa leadership ilikuwa ishaanza kuonekana class 1. Class 2 tena nikakuwa prefect. Class 3 pia prefect. Class 4 hapo nikakuwa mjuaji kidogo.
Umauri ukaingia.
Mambo ikaingia hapo, nikaona niache kidogo.
Like class 1 prefect unafanya nini kama especially class 1?
Tulikuwa na hii class prefect na monitor. So wewe kazi yako ni kuandika noisemakers kwa mwalimu, kama kuna class unaenda kuita mwalimu, mambo kama hayo.
Hey.
Na pia tu maintain tu the clean, pia kuangalia sweepers, hiyo ni hizo mambo kidogo kidogo tu. Yeah. Pia ikafika class 5 hapo nikatulia kidogo. So class 6 tena nikakuwa prefect. Class 7 nikaanza kuwa the head of ICT, because in our school tulikuwa na ICT labs hizo vitu. So nikakuwa head of ICT. Tena class 8 tena nikakuwa elected as ICT, because kazi ilikuwa nafanywa. Mimi napenda kazi inafanywa.
So basically hiyo shule yenu ilikuwa ni unaweza iterm kama ni ile group of schools ama ni maybe shule tu ya unaweza itaje ni ya wazito ama normal?
Yeah. Ile ilikuwa tu group of schools.
Ilikuwa group of schools. Ah, okay, no wonder ICT.
But it was performing.
Aha.
Tulikuwa na teacher mwingine anaitwa Mr. Ondago.
Mr.
Ondago. Alikuwa teacher. Maths tulikuwa na tunapita. Ni maths ya kiboko.
Eh.
So the mentality is to pass. Yeah, hakuna mambo mengi.
Mhm. Eh, no. So any interesting maybe something ili happen ukiwa pale primary pia ushatuambia leadership ilianza class 1.
Yeah, class 1, yeah.
Eh, by the way ni interesting. Juu kwa wengine class 1 manzi hata wewe kuja shule maliza songa ukiendanga. So anything interesting ishaifanyika maybe pale primary kitu unaweza taka kushare?
Class 3, class 3. Hii mambo ni mbaya. Mambo ya kukua ni kwa mapenzi.
Mm. Ah, ulianza mapenzi ukiwa class 3?
Si tulikuwa, unajua, si tu watu huyu kijana ameogopa ku approach yule mwingine.
Eh, kuongea na yeye eh.
Sasa si ndo, si tuko ni connector.
Oh, Cupid.
Sasa tuliconnect mtu tena, huyu msichana akaenda kutushtaki kwa mwalimu, kwa class teacher. Kijana tulichapa mbele yako. Tuliambiwa tucheze ngoma, tu dance mbele ya nini, mbele ya parade.
Eh,
So imagine unaimba na pia una dance na mbele ya parade. Kama hujafanya hivyo hiyo ni kiboko.
mbele ya kila mtu.
Mbele ya kila mtu.
Eh, eh, eh.
Venye nilikuwa dance, alafu pia kuna nyingine tuliona kitambo movie.
Mhm. Eh,
Instead of mkitoka shule hizo majioni unapata una DJ Afro, but that time DJ Afro ilikuwa imeshika.
DJ Afro, imeshika huko. Mm.
So sisi tungeenda hapo kwa movie, watu wengine hadi tunasimama hapo nje tunaangalia kwa hizo mashimo hapa hivi. Kumbe class teacher alituona tukifanya hivyo, na shule yetu hawakuwa wanataka hizo mambo.
Eh.
So tulichapwa.
Oh, no. So I guess bad boy ilianza kuingia ingia pia kidogo.
Ukora kidogo, ujanja kidogo.
Eh, favorite subject yako ilikuwa?
Yeah. Yangu ni maths.
Maths.
Lakini maths ilikuwa hapo number 3 by science up science social.
Eh,
Actually in social nilikuwa mimi ndo nilikuwa pia something. Unajua ukiperform sasa ndo una nini, unakuwa the peer aids.
eh, ndio eh.
Social mimi ndo nilikuwa peer aids. Because hii social hata uniamushe aje nitaifanya nipate 90.
Chopi. Hey, wako kwa mathematics umenishtua ba. Okay.
Maths pia nilikuwa nakata juu ya kiboko.
Ah, by the pale.
Ya kiboko unajua lazima utake kuchapwe, so ya kiboko you're preventing yourself from being caned, so you have to perform.
Mm. Eh. Ah.
Yeah.
So now tuingie pale high school.
High school.
High school ulienda wapi?
Tundiboro Mixed Secondary School. Tadiba.
Repeat ati
Tundiboro Mixed Secondary School.
ingine
Inaitwa Tadiba.
Thatiba inamaanisha aje sasa?
A school on top of a hill.
So
Unaona? A very good school. Performing school.
eh,
But actually, the school is a big school.
eh,
A very performing school, a very good infrastructure. Everything is top, top notch.
bado uko Kisumu ama
Bado Kisumu. Unajua si ni watu wametoka same nini. Actually the primary school and the secondary school are in the same ward.
oh,
Hadi constituency kila kitu.
same compound ni ukuta tu imewa
Same kama unajua So hapa Tundiboro Mixed Secondary School niliingia kama day scholar form 1 and form 2.
eh,
So form 1 hapo nilianza kujua shule. Unajua ukiingia hapo lazima hiyo pressure.
eh,
Uangalie venye shule iko. Nikakuwa class rep.
eh, form one.
Form 1.
Eh,
So in form 2, the most interesting part is in form 2 nilikuwa head of day school because nilikuwa day scholar.
mhm.
Day scholar. So in form 2 I was elected as the head of day school. Unaona?
Aha,
Because in our school tulikuwa na watu wa day school na watu wa boarding. So boarding unaanza from form 3 and to form 4.
aha.
Unaona?
Oh, ilikuwa like ni setting ya shule ndio iko hivyo.
So from form 1, form 2 kama ujinini vizuri, you can do for form 1 and form 2, then form 3, form 4 is a must, you must board.
Mm. Eh,
So unaona?
eh,
So form 2, the whole of form 2 was head of day school. So mimi na president tunakaa pamoja.
Ni president alafu mimi, because I'm also a president for the scholars.
The scholars.
Unaona? So in form 3, the most interesting, another interesting part is nimeingia form 3 hivi nikaanza boarding. Nikaingia head of DH.
Ah, DH captain.
DH captain. Hapo nikifanya hivi watu wananyooka bana.
Panga line.
Panga line, watu wanapanga line vibaya sana.
So apart from leadership, maybe sports, kuna kitu unafanya hapo?
Form 1 hapo rugby. Unajua hiyo peer pressure nilikuwa by that time nilikuwa 108, 104 kg.
104.
So kijana alikuwa anakula vizuri. So day school, unajua ukiwa day school na unakula mingi. Ukiingia boarding chakula ina,
Chakula inapungua.
so mwili ikapungua, nikafika hapo 94.
And then rugby, maybe umecheza hizo leagues, umeenda maybe national.
Tumefika hadi regionals. Yeah, our school was performing hadi nationals. Mtu venye sawa, unajua list ikichorwa kuna nationals lazima mambo ifanyike.
Lazima kuna list.
So sikuweza kufika nationals, but nilifika regionals.
Oh, nice.
Nikaudhika, nikaingia football.
Ah.
Nimecheza football high school. Hapo defender tayari.
Namba ngapi?
Number 4.
Number 4, defender mwenyewe.
Defender hatari, hatari vibaya sana.
Now, so rugby, football na bado leadership.
Leadership.
Now coming sasa to university sasa. So by the Zetech kuna ile kuchagua. Ilikuwa one of the choices uliweka pale ama
Actually, the funny thing is, mi niliitwa Moi University.
The Moi University.
The Moi University niliitwa huko. So nikasema nikasikia venye watu wanasema mara Moi ukienda, just in a positive way. Nasikia Moi ukienda unaenda one year holiday. Nikasema nikienda hii one year holiday sitaharibika.
Bwana. Tutamaliza.
So nikafanya mjengo hapo chini ya maji, nikapata 1000. Nikafanya transfer kama mama jui.
Oh, huko umeingia like ulikuwa ushaingia mabadi?
Unajua kuna ipi mkisha apply kuna period ya kutransfer.
Oh, wait,
So nikacheza kimimi kama mama jui, nika transfer.
we?
So I just keep checking, manzi naona kama hizo nakuwa tu ticked transfer nini, nikaanza transfer letter nika download. Nikasema bas, nikapigiwa na mtu wa Zetech. Nikasema bas. So I can tell my parents. Nikamwambia masa ni mimi ndo nini, nikatumia kora yangu nikamwambia. Pia akasema iko sawa? Iko sawa.
Iko sawa.
So nikasema alikubali.
So walikubali, hawakuwa na
Si nilisema ni mimi. Yeye si wao ndo ni mimi. Na pia nilikuwa na passion in media. So nikachagua media, nilisikia Zetech is best in media related courses. So nikasema let me go there.
Now, so hiyo change kutoka Kisumu to Kiambu County. Maybe culture, Nairobi to Kiambu County.
So part of Nairobi pia. Yeah.
Maybe the culture changes, maybe kitu Kisumu inafanyika, Kiambu ifanyike, ama inafanyika huko and then kule kwenu wapi?
Then there's so many things changing. Kwanza weather. Unajua Kisumu weather is moderate. Kiambu hapa ni jua, but bado ni the same too.
Jua jua moto mbaya.
But also the mentality changes also. Because unajua hapa ni kutafuta. Mtu ametoka nyumbani kwao kutafuta. So you will see every morning someone going to work. Unaona? Everyone mind his own business compared to home. Unaona, home your business is everybody's business. Unaona? But here everyone mind the business is his own business, wanaenda kazi ni kutafuta.
Yeah.
Yeah.
So coming sasa to the university, the first day, so tuseme the first one week ya Zetech, experience ilikuwaje? Fresha ndio mara ya kwanza maybe umekuja hii side za Ruiru, kulikuwa je, tension iko ama ulikuwa
Weather, mimi niliingia September. Unajua weather ikifika September kuna hiyo baridi, manze nikasema ai. Alafu pia nikaangalia bana, nikiwa high school nilikuwa naambiwa bana wasichana tu wananikujia tu na pesa.
Hapa kumekuwa comrade?
Nikaona haifanyiki hivyo. Nikasema let me just keep the mentality. Mi nikifix my mentality kwa kitu, I'll just go for it. Yeah.
How long ilichukua maybe kuadjust? Ulichukua how long kuadjust?
Mi wiki moja.
Ah, ulikuwa mwenyeji?
Mi wiki moja.
One week.
Mi wiki moja. Mi wiki moja.
Okay. Any friends maybe wa Back at home mlipatana nao huku
Kwanza mimi nikijoin, kuna boys wangu mwingine anaitwa Simeon.
senior.
Huyo kijana tulikuwa na yeye same high school, mtu venye from form 1 to form 4. Alikuwa champions, mimi nilikuwa victors. So tumejoin na yeye. Pia kuna mwingine tulikuwa naye victors, anaitwa Stanley, anafanya IT. So tulikuwa naye base moja.
Now, so entering sasa kwa Zetech leadership, ni ulikuwa na hiyo passion ya tumelearn kutoka class 1 ulikuwa unataka tu kuwa kiongozi. So maybe ilikuwa one of the agendas vile uliingia hii university ukasema before nimalize term yangu huku lazima niingie kwa leadership.
The funny part is the first day or the first class tuliingia, nilikuwa nimeketi nyuma, tukaambiwa watu wajiintroduce. Wasema wajiintroduce, mimi kufika kwangu nikapiga joke moja. Nikapiga kizungu, nikajiintroduce. Mwalimu akasema, "You are the class rep, kijana, you are the class rep."
Immediately.
So yani kila mtu alisema tu, Do you agree with him being the class rep?" Watu hawakubali.
Kizungu ikawatishia.
Kizungu, nipe kazi pia hiyo wiki nikapiga kazi. Manze.
Oh, nice. So, we bahati yako zina class rep immediately.
Ni mambo ya Mungu. Immediately hiyo first nikapiga kazi hiyo the first year.
And then ukasonga hizo semester zingine zote.
Second year nikakuwa congressman.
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 Explain maybe on the idea.
So like it's just like you're presenting your faculty, your department in the Congress or in the parliament. In Zetech we have Congress instead of parliament. So different students from different departments represent the faculties in the issues in the Congress. Unaona? Yeah.
And then graduation, graduate to now.
So from being in Congress, unajua lazima pia uwezi kuwa the leadership is in you. Nikasema bana, nataka kuwa academic secretary bana. Unajua hii mambo ya masomo pia lazima unini. Nikasema bana, I want to be there.
How is it by the vying hiyo seat and then competition ilikuwa jama?
Competition haiko competition bana.
Uli sail through.
Unajua system ukijua lazima. So mimi pia nikavie for the position, nikapata, unajua like in Zetech we have delegate system. So in our regime tulikuwa na 23 delegates from different faculties. Mi nilipata 19 votes, the opponent alipata 4 votes. So huwezi sema it was that stiff.
Four votes. Hapo hakuna competition
Meaning kazi inafanywa kwa ground.
True, by the juu hiyo nayo ulipita kupita bana.
So meaning third year and fourth year I've been in academic secretary.
Sail through.
So meaning ni leadership.
In other words, umekuwa in leadership kutoka class 1.
Class 1.
We ukimaliza hapa MP ama kuna aspiration kama hizo?
Iko hata saizi tushaanza. Recently I met the nini CS for sports, Honorable Salim Mvurya, kwa nini yake. Maybe I'll share with you the photos nini and the videos.
True, by the way.
I'll share with you. Yeah.
So constituency gani unavaa which area?
No, me I see, I don't want to do constituency.
Yes. Governor.
Huko nimeshinda, huko hata gavana nimeshinda bana.
Unataka president.
Hata BCS, hata CS or a director or a CEO is in big, big, big.
Bana, all the best bana.
Thank you.
Yeah, hapo vile umenisurprise. Leadership noma. So all the best, unaweza kuwa CS bana.
Asante.
Ukifika hapo usitusahau.
Asizo sawa.
Yeah, so maybe tukimalizia experience yako in Zetech. I believe ni final year yako hii.
Yeah, my final, yeah.
So experience yako imekuwaje kwa hii shule, and then unaweza advise aje maybe fresh ambayo anataka kujoin ama yule amejoin, especially in terms of campus life?
The experience is good, full of learning. Always be ready to learn, because we have so much pressure. Kwanza in this comrade life, unaona, hauna pesa, you must eat. Unaona yule msichana pia kuna msichana mwenye anataka pale huko, anataka pesa. Eh? Pia kuna ile lifestyle mtu rafiki yako anapiga, yeye kuna pesa na huna pesa, you want to maintain that lifestyle. Yeah? Unaona? So it's somehow ni ngumu. Another thing also, always be ready to learn, Learning is a process. You learn, hata mtu amekushinda, just kaa chini, humble yourself, learn.
True.
Yeah, unaona? Usijifanye mjuaji.
Nice baby.
Juu kila mtu ako na their places, points of strength and weakness. And be yourself.
Kwanza.
Be yourself. Because huwezi jua kenye mtu anapita. The only quote I always put kwa status yangu, you believe. You believe. In the morning you pray, in the evening you pray, thank God for the life. You believe.
True.
Unaona?
Sawa sawa.
Siku zote Mungu. And also don't underestimate the power of dressing well and smelling nice.
Bana, kwanza suti mzee bana.
Yeah, vaa bana, you never know. You never know, you never know. Always your appearance also matters a lot. Yeah.
Nice, nice. Suti unatumalizanga huku bana, hiyo na I can testify bana.
Ma DM zimejaa wazee, lakini mimi ni mama mtu wa.
Hiyo designer nani? Wewe designer ama ni unajidesignia ama ni una
Ah, hizi ni nguo za Gikomba manzee.
acha.
Unaenda pale Gikomba na 70 bob unapata longi. Hapo 200 bob unapata koti. Shati ni wa so. Unakuja unapiga iron vizuri, unaosha vizuri, unaanika hapo, unapanga. So unajipanga tu.
So unaweza ng'ara una budget, like si lazima uende uvunje bank huko.
Sio lazima, maybe lazima ukuwe na zile za hata suti tano, tano ama tatu. Hizi kubwa kubwa unanyonga. Lakini hizi ndogo ndogo, enda Gikomba.
True.
Piga pasi hapo vizuri. Tulia, piga perfume ya so.
Hiyo by the way nakubaliana bana.
Ya so bro. Si lazima buy perfume. Kuna hizi za kurefill. Piga ya so, piga vizuri. Uende unyoe. Kae decent.
Na sawa sawa, so that was Fidel Castro.
Unaona?
By the way, Fidel Castro, your real names hapo hapo pia itabidi tuonyeshe proof.
And my age, let's say my age right now.
Ukitaka kusema unaweza sema.
Me, I'm 20 years old.
20.
I'm turning 21 on September.
Mzee bana. Uko 20, hey jamani.
Oh no, I'm 20. And hakuna mwenye ata believe.
Hata mimi siamini.
Huwezi amini, but I'll show you my ID nikitoka hapa.
Lazima.
I'll show you my ID and no one will believe that I'm 20.
Lazima bana. Tutavunja, we will not believe it. Tulivunja redio na ma TV bana. Aje 20.
Ah, I'm 20. You know, nobody will believe.
Ah.
Mbona nasema 20? Age doesn't matter. Unaona? Some, like in the European countries, Yamal is 17. Yamal is 17. Which level ako?
Na Barcelona anajaribu kuharibu.
Barcelona playing very well. Anachenga hadi mtu wa 40, 30 years old. So age is just a number. What you see is what one is the experience in you and what you can offer to the.
Sawa, so that's it. Tutapatana, so tutaprovide hizo vitu but tutokea link, tutaweka mapicha hapo. Yeah. So asante sana mzee.
Shukran.
Karibu bana.
Asante.